Somo la leo ni mwendelezo wa somo la jana. Somo la jana tumejifunza chukizo la uharibifu, na Biblia kuna mahali inasema unaposoma kitabu cha Danieli sura ya 24 fungu la 15, anasema hapo, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, ASOMAYE na AFAHAMU. Wale wasiosoma, wasiofuatilia hawatafahamu, na usipofahamu hutaokolewa. Na kwa sababu Yesu mwenyewe amelizungumzia chukizo la uharibifu, inabidi tulitafute, tulijue chukizo hili limeanzia wapi. Na tuliona kwamba chukizo la uharibifu, ukisoma yale mafungu ambayo yalikuwa yametajwa, Danieli 9:27, Danieli 9:27 anasema chukizo la uharibifu litasimama pale Masia atakapokomesha sadaka na dhabihu. Anasema atafanya agano thabiti kwa muda wa juma moja, na katikati ya hilo juma atakomesha sadaka na dhabihu, na pale palipokuwa pakitolewa sadaka na dhabihu litasimama chukizo la uharibifu. Tukajifunza tena Danieli sura ya 11 31, ambapo anasema wenye silaha watakapouzunguka mji na watakapomaliza kuuzunguka mji wao watasimamisha chukizo la uharibifu. Hii ilikuwa Danieli 11:31 ambayo inaendana na Marko anaposema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama pasipo lipasa. Lakini Luka 21:20 anasema mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi. Inaenda sambamba na Danieli 11:31 anaposema wenye silaha watakapozunguka mji. Tukio hili lilitokea mwaka gani? Mwaka 70 AD, wakati ambapo Nero aliizunguka Yerusalemu na kuiharibu kabisa Yerusalemu. Lakini anaposema chukizo la uharibifu lisimamishwa lini? Yesu alipokufa msalabani, pazia la hekalu likapasuka. Wale walioacha kuendelea kumwabudu Yesu katika roho na kweli wakaendelea kufanya huduma ya kufukiza, ya kuabudu sanamu na vitu vingine. Hilo ndio chukizo la uharibifu lilisimamishwa pale. Licha ya kwamba Yesu alifufuka, pazia likapasuka kuonyesha kwamba huduma ya upatanisho duniani imefungwa, imefunguliwa kule mbinguni. Ndio maana unaona leo kuna makanisa yanatoa uvumba na kufukiza mpaka leo, hawaamini kile kinachofanyika patakatifu pa mbinguni. Hilo ndio chukizo la uharibifu lilosimamishwa. Na kwa sisi hapa kanisani wa Adventista wa Sabato, chukizo la uharibifu linasimama pale ambapo unapaswa kuangalia huduma ya Yesu kule mbinguni anayotufanyia na jinsi anavyoumia katika kutupatanisha, lakini wewe kuna vitu unavyo moyoni mwako, na kumbuka somo la madhabahuni, ambavyo vinakuzuia usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivyo vitu vinavyokuzuia unajisimamishia chukizo la uharibifu. Sasa ndio maana anasema ni abomination of desolation. Yaani ukishaanza kujisimamishia hilo chukizo, kinachofuata ni uharibifu. Yerusalemu walianza kusimamisha chukizo, hilo chukizo liliposimama liliwapelekea kuharibiwa, ndio maana uharibifu ulifuata. Kwa hiyo unapozungumza habari ya chukizo la uharibifu, ni chukizo ambalo unalifanya wewe mwenyewe kwa kukusudia, alafu linakuletea uharibifu, unakosa uzima wa milele. Swali la msingi, tusiangalie wale wanaoabudu sanamu huko mtaani. Jiulize, wewe hauna sanamu moyoni mwako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unasimamisha chukizo, na mwisho wa usimamishaji wa chukizo, baadaye kinachofuata ni uharibifu. Ndio hicho tulichokiona katika masomo yaliyopita. Lakini hili la jumla ambalo linazungumzwa na Danieli ndio hili. Ule mji ulivyozungukwa na yale majeshi yalikuja na kitu kinachoitwa beramu. Watu wanasoma beramu. Beramu ni ile fimbo inayobeba bendera, ndio inaitwa beramu ile. Lakini ile bendera unayoibeba sasa, tunaambiwa sisi tubebe beramu ya wokovu. Lakini wale Warumi walivyokuja kuharibu mji wa Yerusalemu, walikuja na beramu iliyokuwa imechorwa jua, alafu ilikuwa ina picha ya tai mkubwa eagle, alafu chini yake kulikuwa kuna sanamu ya jua. Wakaja na kama jinsi unavyoona yule jamaa alipanda na mwenge na kupachika bendera ya Tanzania pale katika mlima Kilimanjaro, ni ishara ya ushindi. Kwa hiyo pale ambapo Mungu alikuwa akiabudiwa, Shetani akaja kwa sababu ya machukizo ya watu, akapachika hapo bendera yake inayoonyesha anayemwabudu ni nani katika ile bendera iliyokuwa pale ndani. Kwa Kiingereza wanaita standards. Hizo ndio beramu hiyo ilipachikwa, na hilo ndilo chukizo alilokuwa akiliongea Danieli. Na tuliendelea tukasema, sasa hebu tujiulize, ili chukizo lilianza mwaka gani na kwa nini Yesu anaturudisha kwa Danieli? Kwa hiyo anaweka msisitizo, lazima tuangalie sasa. Usije hapa kanisani kama mtindo, njoo hapa kanisani kujifunza neno na hilo neno likuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usije tu kwa sababu wa Sabato unakuja kanisani, njoo kwa sababu unamtafuta Mungu, na kwa sababu unamtafuta Mungu msikilize, kwa sababu yeye ndiye anayesema chukizo la uharibifu likisimamishwa mambo yanatuharibikia. Sasa na tuliona haya mambo kwamba tulivyorudi nyuma sasa tukaona Mungu ndo anayemtafuta mwanadamu, sio mwanadamu anayemtafuta Mungu. Tulisoma jana Kutoka 19 fungu la 4 na la 6, akasema mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu. Haleluya! Yaani Mungu anasema mmeona mambo yote niliyofanya huko Misri, shida yangu ilikuwa ni ninyi tu, ninawapenda, ndio anachokisema. Kwa hiyo unajua Mungu kufikia mahali eti baba unajieleza kwa mtoto. Tunu ni treasure. Tena kwa Kiingereza amesema peculiar treasure. Ni hazina ya pekee. Yaani Mungu anasema ninyi mtakuwa hazina ya pekee kwangu. Hebu angalia Mungu anavyotubembeleza. Na ametupa tu masharti mangapi? Kusikiliza sauti yake na kulishika agano. Na nilisema, unajua hapa hamjui kwamba mnatembea na agano. Ngoja niwakumbushe, mlipo hapa siku ya kufunga ndoa ni agano la kwanza. La pili, ulipo hapa siku unabatizwa ni agano la ngapi? Tena hilo la pili ndio agano kubwa, kwa sababu umefanya agano na Mungu, umefunga ndoa na Mungu. Na nimesema natengeneza, sijajua kwa nini hapa hatuna notes board, lakini nayo naiwaza, lazima tupendezeshe ili kanisa kidogo kidogo mpaka litokezee, pamoja na kwamba hatujaanza kupanda na gorofa yetu hapa. Nataka nitengeneze hiyo nani hapo hapo, niweke karatasi hapo zinazoonyesha vile viapo ulivyo hapa vyote, na ukipita na kuambia pita hapo uangalie, kwa sababu kama kuna kiapo unachokivunja ujue umeshakosana na Mungu, umeshindwa kulishika agano. Na mtu anayeshindwa kulishika agano, twende Ezekiel 17:19 uone jinsi mambo yalivyo magumu. Na kupachikia viapo ulivyo hapa, usije ukasema uliapa bila kujua. Na ukiona vimeshindikana, njoo ofisini tuonane, uniambie mchungaji, naomba nisimame mbele ya kanisa nibatilishe kwamba sikubatizwa, ili nianze kujipanga upya kuendana na hivi viapo. Bwana Mungu asema hivi, kama mimi niishivyo,
Hakika kiapo changu alichokidharau
kiapo alichokidharau.
na agano langu alilolivunja nitampatiliza kichwani pake.
Unajua pale kwenye ubatizo unafanya vitu viwili, unaapa na kushika agano. Kwa sababu ulivyonyoosha mkono umeapa, usipotekeleza umemdharau Mungu. Alafu ukiacha kufanya kile ambacho ulikisema umevunja agano, na Mungu anasema atakupatiliza kichwani. Kwa hiyo turudi sasa kule tulikokuwa kwenye kitabu cha Kutoka 19. Hapo ndipo ambapo tunaendelea katika siku ya leo. Utakuwa kuhani, utakuwa mfalme na utakuwa taifa takatifu. Ndio Mungu anachokitafuta hapa ndani. Kwa hiyo lazima ujihoji. Na Waisraeli waliposikia walikubali, hawakukataa. Mungu hapendi kulazimisha watu. Baada ya kukubali, ndipo sasa Kutoka sura 25 fungu la 8 Mungu anakubali kuja kukaa katikati ya watu wake. Yaani namba moja, naomba niseme ya maneno, namba moja, Ukishakubali kushika agano na kusikiliza sauti ya Mungu, ukishakubali, Mungu anakufanya wewe kuwa tunu kwake, anakufanya wewe kuwa taifa takatifu kwake, anakufanya wewe kuwa kuhani kwake, anakufanya wewe kuwa mfalme. Ni nani atakaye kutishia? Ikiwa tu mtoto wa rais akikatiza hapo barabarani, unasikia ving'ora, anasindikizwa mtoto wa rais, imekuwa mtoto wa Mungu wa mbinguni. Yaani wewe ulishamwona mtoto wa Samia ovyo ovyo, wa Magufuli ulimuona anatembea kwa escort. Sisi tumefeli wapi kwa hizi sifa zote? Uwe kuhani, mtoto wa mfalme, taifa takatifu, tunu ya Mungu. Akasema sasa wanifanyie patakatifu, si ndio? Nipate kukaa katikati yao. Sasa turudi fungu la 9. Fungu la 9. Yaani Mungu bado alikuwa anatafuta namna ambayo atatubembeleza tuweze kumsikia. Nimekaa hapa kwa muda wa siku 51 sasa, na ninaamini kwamba sitoki bure, kuna wanaonielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndio imani nilionayo, kwamba kama ningekuwa naongea bure hapa, ningeenda kujichimbia mahali nijisomee mwenyewe, lakini kwa kuwa kuna watu wanaonisikiliza, ninaamini kuna wanaochukua hatua. Haleluya. Na ninachotaka kuambia, Mungu anachohitaji ni utii tu na kuondoa ukaidi, kama tulivyoona kwamba kumkaidi Mungu ni sawa na dhambi ya uchawi. Sasa hebu tuangalie fungu la 9 anasemaje, Kutoka 19. Sasa kumbuka, wametoka Misri, wametembea miezi mitatu, wamefika chini ya mlima Sinai. Hapo katikati Mungu ameshawarejeshea Sabato kwa sababu ilikuwa imepotea. Kule Misri walikuwa wanafanya kazi kila wakati. Hapo katikati akawarejeshea Sabato kwa kuwaletea mkate kutoka mbinguni waliouokota kwa siku 6, na siku ile ya 7 kulikuwa hakuna mkate. Kwa hiyo Sabato ikawa imerejeshwa. Sasa anawaleta Sinai ili awape sasa muongozo ambao ndio tunao hapa leo na ndio unao na ni msingi wa maagano tulio hapa wakati tulipobatizwa, kwamba tunazitambua amri za Mungu 10 na tunazishika. Kwa kuwa ameshawarejeshea ile Sabato iliyopotea, ndipo sasa anakuja anamwambia Musa, sasa ninatakiwa nifanye kitu ili hawa watu wasikudharau. Anamwambia sasa, ninashuka kwako katika wingu ili wakuamini. Kwa sababu Mungu alichelea akasema kama ni maneno maneno tu hawatamwamini Musa, ili Musa atakapowaambia fanyeni hivi na fanyeni hivi wafanye, kwa sababu alishaona tu kutoka pale Misri mpaka hapo Sinai walishaanza kutamani masufuria ya Misri. Ndio akasema ngoja nifanye display moja ili muweze kunielewa.
Na Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote.
Nataka niwaambie kitu kimoja na Mungu atusaidie. Kama kuna siku ambayo tunatakiwa tutulie ni siku ya Sabato, kwa sababu ndio siku tunakutana na Bwana baada ya kutawanyika katika shughuli zetu kwa siku ngapi? Alafu kama moyoni mwako huitamani, unaiona kama mzigo, naanza kukupa pole mapema, kwa sababu unatoka kwenye reli. Yaani kama haufiki mahali, kama vile unawaambia watoto wale tuliosoma sekondari boarding, tulikuwa tuna siku tunaita ni siku ya ubweche. Si mnaikumbuka hiyo? Siku ambayo unapikwa wali. Achana na siku hizi tunakula wali ovyo ovyo. Sisi tuliokuwa zamani tunajua hii kitu ilikuwa ni adimu sana. Siku ya Sabato tumeambiwa hata katika kile kitabu cha Mashauri juu ya Kanisa Chakula kitakachopikwa kiwe special, kisababishe watoto waitamani hiyo siku. Kwa hiyo kama haupiki hicho chakula ambacho kinawatamanisha watoto kutamani hiyo siku, watakuwa wanaiona ni siku ya kawaida. Na ndio maana hata nguo unazowavalisha watamani hiyo siku ifike, kwa sababu wanajua siku ya Sabato unavaa nguo fulani. Nunua nguo zako nzuri kwa watoto wako, alafu ziwekee masharti, hizi ni za siku ya Sabato tu, weka, wanatamani. Na ndio namna tunawakuza watoto, wanakuja kuipenda. Sasa hii siku ya Sabato, kwa mujibu wa Kutoka hiyo 19, Mungu anawatengeneza Israeli sasa. Nilikutangulia kusomea ile sura 25 kwamba baada ya haya yote kufanyika ndipo alipokubali Mungu kushuka baada ya kuona wamefanya kama alivyokuwa anataka. Kwa hiyo Mungu ana vitu anavitaka maishani mwetu. Kwa hiyo kama siku ya Sabato inakuja kwako, alafu imepambana na siku ya mpira wa Simba na Yanga, alafu ukaanza kuchukia kwa nini imepambanishwa na Sabato, na labda ukapewa kazi kanisani ambayo inaenda kuangukia pale kwenye mechi, ni tatizo. Tayari kuna madhabahu unayoijenga moyoni mwako ambayo sio salama. Sasa hii siku ya Sabato, ngoja niwaambie, anamwambia Musa waandae watu siku ngapi? Kwa maana Bwana anakuja kukutana na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema wafue nguo zao. Wafue nguo. Una habari sasa hivi nguo zetu sio haya makoto tuliyovaa. Nguo zetu sasa hivi ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema wakapewa kanzu ndefu, ila Biblia imesema wakapewa kitani nyeupe nzuri wakavishwa. Alafu anasema kitani hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Wakati Israeli anatembea kimwili, walikuwa wakifanya mambo kimwili. Sasa hivi tunatembea kiroho, tunafanya mambo namna gani? Kiroho. Anaposema wafue mavazi, ni kwamba kabla hujafika hapa kanisani, patana na mshtaki wako mapema kabla hajakufikisha kwa hakimu, afu hakimu akakutupa gerezani. Kwa hiyo usiwe na kesi ngumu wewe na jirani yako. Hakikisha unaishi katika mapatano, maisha yako yako sawa, ili unapokuja mbele za Bwana uje moyo wako ukiwa mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kufua nguo ziwe safi, kwa maana Mungu anakuja kuongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitashuka katika wingu la namna gani? Wingu zito. Ili anasema ninaposhuka katika hilo wingu zito, watu wakuone, wapate kuamini kwamba mimi nimefanya nini. Siku ya tatu walisogezwa mpaka wakafika chini ya mlima, wakiwa na hamu ya kukutana na Mungu. Wamefua nguo zao na wameweka ile mipaka, kwa sababu alisema kwenye huo mpaka hata akigusa mnyama anakufa. Ni kamba ilifungwa, kwa sababu Mungu anashuka kwenye ule mlima, na Mungu ni moto ulao. Kwa nini Mungu anashuka kwa display kubwa namna hiyo? Ni kwa sababu anakuja kutangaza amri zake kwa watu ambao anataka wawe watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi wanasema walipokuwa wakiuangalia mlima, waliona wingu zito likaja zito. Kama mlishawahi kuona zile mvua ambazo huambatana na wingu linakuwa giza mpaka hata mbuzi wanatamani kuingia ndani. Kwa hilo wingu lilifunika eneo lote la mlima, kukawa giza wakati fulani, hata ukitaka kuangalia kitu chini ukione, ni wingu limefunika. Alafu baadaye wakiwa wamesimama wakasikia tarumbeta, baragumu zinalia. Alafu baada ya lile wingu likashuka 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 mpaka likafika kwenye zile alama Musa alipokuwa ameziweka. Yaani limejaa kote, lakini limeufunika ule, limeuvaa ule mlima kama nguo, kama vile ule mlima ulivishwa kama nguo. Ukisoma Roho ya Unabii nasema baada ya kuvishwa ule mlima, lile wingu likashuka mpaka chini, ule mlima Kileleni ukalipuka moto kama moto wa tanuru, na ule moto ukashuka mpaka kwenye bezi ya ule mlima, ukaanza kuwa unawaka kama tanuru. Wakati unawaka, likafuata tetemeko ambalo lilikuwa likisababisha wale watu wakashindwa kusimama, wote wakalala, yani walilazimika kulala chini kifudifudi. Walivyolala pale, ndipo baadaye kukatulia, tarumbeta zikakoma, tetemeko likakoma, kukawa na ukimya. Na kwa sababu tayari ile display ya lile tukio ilikuwa imeshafanyika, hakuna hata kindege kilicholia, kukawa na ukimya. Alafu hapo ndipo Mungu akaanza kuzisema zile amri zake. Hapo ndipo wale watu wakamwambia Musa, sisi hatuwezi kuendelea na huyu mtu, wewe nenda kaseme naye, alafu sisi tutakusikiliza. Lile wazo la Mungu likawa limetimia kwamba ninataka nijionyeshe kwao ili wasidharau sauti yako. Na hapo ndipo Mungu akafanikiwa kuwapata wana wa Israeli. Na Kutoka 25, baada ya tukio lile la mlima Sinai, Kutoka 25:8, akamwambia sasa, kwa kuwa wamekubali kama jinsi ninyi mlivyokubali mkaja hapa kanisani, nitengenezeni patakatifu nipate kukaa ndani yao. Haleluya! Na patakatifu tunapopatengeneza leo sio hapa. Hapa ni sehemu tu ya kuhubiriwa. Patakatifu tunapopatengeneza leo ni ndani ya mioyo. Kila siku nalalamika kusema hichi kitu. Hakikisha moyo wako uko salama na usiruhusu kupoteza. Yaani usikubali kuwa na dini ya mtindo au ya kuzaliwa. Usiruhusu kupoteza. Lakini kweli Musa akawatengenezea hekalu la jangwani, na walipolitengeneza lile hekalu la jangwani, unaambiwa wakati utukufu wa Mungu umeshuka kwenye lile hekalu la jangwani, hata wale makuhani hawakuwa na uwezo wa kupaingia kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu ulivyokuwa unajaa. Moshi ulishuka ukazuia. Maana yake ni kwamba ikiwa moyo wako unaweza ukamkubali Mungu, utukufu wa Mungu ukashuka ndani ya moyo wako, kwa kweli nataka nikuambie, hakuna anayeweza kuingia. Mawasiliano yatakuwa kati ya wewe na Mungu, kwa sababu moyo wako umejaa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini baadaye anasema, baada ya kupita, anasema na baada ya hema kukamilika, Mungu alishuka katika wingu na kukaa katikati ya lile hema. Ukisoma kitabu cha Kutoka 40:34-35, anasema ndipo lile wingu likafunikiza hema ya kukutania, kwa sababu alikuja kutengeneza ili hema mpaka likakamilika. Na Kutoka sura ya 40, Waisraeli wameshakubali kumwabudu Mungu katika mfumo alioweka. Mungu yuko katikati yao. Anasema Mungu alishuka, na aliposhuka anasema ndipo lile wingu likafunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuingia hema la kukutania kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Pamoja na utakatifu wa Musa aliokuwa nao, lakini anakuambia hakuweza kuingia. Maana yangu ni kwamba ikiwa utaruhusu Mungu aweze kuukamata moyo wako na kuutawala na utukufu wake ukaonekana hapo ndani, hutahitaji kwenda kwa mzee wa kanisa uombewe, hutahitaji kwenda kwa mchungaji uombewe, bali wewe na Mungu mtakuwa mnatoshana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Musa hakuweza kuingia katika lile hema. Na kumbuka sasa hivi tunaambiwa mioyo yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuangalie sana hichi kitu Mungu anataka tuyafanye kwa namna hii. Lakini muda mfupi baadaye Mungu akaagiza ajengewe nyumba ya kudumu, na hiyo nyumba ya kudumu ilijengwa na Mfalme Suleiman katika kitabu cha Wafalme 8:10 mpaka 1, 10 mpaka 11. Anasema Wafalme wa Kwanza 8:10, 11, ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu kwa mara ya pili, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile Kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa nani? Balaa linakuja. Kadiri ambavyo tutashindwa kuyaishi mapenzi ya Mungu, kama jinsi ule utukufu unavyokuja ndivyo utakavyoondoka. Israeli waliishi kwa muda mfupi wakimtukuza Mungu, lakini kadiri walivyojichanganya na watu wa mataifa, ilitokea kwamba wakaacha kumtii Mungu na mwisho wakaanza tena kuingia kwenye yale machafuko.